Wetu sisi tunangoja tu Rais Uhuru Kenyatta atuambie barabara ndio hii na sisi tutafuata. Na tayari tumeonyeshwa, kwa sababu baada ya handshake kuna mkutano nilienda ndugu yangu bwana Right Honorable Raila Amolo Odinga.
Hii siasa ya hustler ambayo mnasikia ni siasa ya kugawa nchi na kuleta chaos katika nchi yetu ya Kenya. Is politics that is founded on violence and anarchy. Hustler is equivalent to anarchist. Hawa ni watu ambao wanataka kuleta fujo katika nchi yetu. Wewe unakaa kwa serikali mwaka 8, wewe ni deputy president ya Kenya. Unakaa kuanzia 2013, 14, 15, 16, 17, 18 mpaka leo. Sasa hivi umegundua serikali ya Jubilee ni mbaya, unaanza kuja kunyatanyata hapa nje na kunyambanyamba. Wewe na umekaa hapo mwaka 8 bila kutoka. Wakati sisi tulikuwa tunapambana na hawa 2017 Jubilee Party walikuwa wameleta manifesto, wanasema oh, wanataka kuajiri watu milioni 1, wanataka kupeleka uchumi kuwe 10%, wanataka kujenga sijui barabara ngapi. Sasa ile manifesto ya Jubilee yote William Ruto amerudisha kwa wilbaro. Sasa yeye amechukua manifesto ya Jubilee nzima akaweka kwa nini? Mtu mjinga sana. Huyo mtu ni mtu ya kuwashangaza sana. Wewe unaenda unakaa kwa serikali mpaka leo unajiita wewe ni deputy president. Stima unalipiwa na serikali, gari unayotembea nayo ni ya serikali, mafuta inawekwa na serikali, nyumba yako imekodeshwa huko Karen na serikali, inalipwa pesa ya kulisha hiyo watu wanakuja kuona wewe na serikali, na ukitoka nje unatisha hiyo serikali. Wewe una makende ngapi? Wewe uko na makende ngapi? Wewe William Ruto, unajua tumekupima kwa 1818, tunakuona vile unakuja. Na hii kelele wanapiga, sisi tulishapiga zamani mpaka tukawekwa pangani siku 6 tukafungwa. Hizi ni vitu tumezoea. Lete mengine mpya. Hii ambaye sasa wamejaribu. Juzi nimesikia hapa Migori kuna wengine wanatembea hapa Nyanza. Hata nimefurahi Imran yuko hapa. Kuna wengine tumeshinda hao huko Kibera, tukanyorosha hao, hata hawakuwa namba 2, walikuwa namba 3. Ili Rwanda. Unatembea huko Kisumu, unatembea hapa Migori, juzi ulikuwa hapa Migori, unakutana na vijana wa kora ili ulete fujo hapa Migori. Tunakuangalia sisi ndio bingwa ya fujo hapa Kenya, hujui sisi. Wewe ukitaka kujua siasa ya Ruto ni siasa ya fujo, wewe angalia wamekuja hapa Nairobi, hapa Migori, wamekutana na watu aina gani? Wamekutana na wale wanatembea usiku peke yake, mchana uone hao ndani ya tao huko Migori. Si mnawajua? Si mnawajua? Niliona kwa Facebook wanaongea, sisi kama watu wa Migori tumeamua. Umeamua na nani huko peke yako? ODM! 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 Sisi kama watu wa Migori hapa, sisi ni watu wa OD. OD. Kama unafikiri umeshika makende yako na unafikiri wewe umetosha kuwa pia president, anza chama yako tuone nani atakufuata hapa Kenya. Anza chama yako, chama hiyo. Unajua chama siku 43 sijui 50 hapa Kenya. Wengine ni mtu na bibi yake peke yake ndio party leader na treasurer. Wengine wako hapa, zingine wajua ni party leader, bwana ndio party leader na bibi ndio treasurer, na wanahubiri kwa kanisa moja peke yake ya mabati. Si unajua? Si unajua?
Sasa mimi nataka kusema hivi kwa sababu nimesema leo sio siku yetu, ni siku ya party leader yetu. Sisi tumejiandaa kama watu wa Migori. Mheshimiwa Rais, Prime Minister, sisi tumejiandaa safari hii, tumejipanga na tunaona mwangaza. Wangapi wanaona hapa mbele vile inakaa? Mkono juu. William Ruto akikuja hapa Migori, hata mimi nitakuja. No, honestly, I will come. Na nataka nitapeleka watu wa Suna East yote wadai wheelbarrow. Kwa sababu hiyo ni pesa yetu. Ni pesa ambayo ameiba mwaka 8 akaziweka, anataka sasa kurudisha kama ananyambanyamba patao. Ya mwisho nataka kumaliza kwa sababu ya muda. Nyumba ya William Ruto ambayo iko Karen, hiyo ni nyumba ya kitaifa na nyumba ya deputy president, sio nyumba ambayo yeye amejenga na pesa yake. Na vile anafanya watu kwanza sasa hivi wakati ya corona pale pale ndio itakuwa the next epicenter of corona in Kenya, kwa sababu watu 600 kila siku wanakaa hapo ndani bila mask. Tunataka serikali wachukue hatua kwa hiyo nyumba. Tunataka kujua kama hiyo nyumba ni nyumba ambaye ya kila mtu ama ni nyumba ya serikali, kwa sababu anatumia hiyo nyumba kwa njia mbaya, njia ambayo haifai, njia ambayo sio kiwango ya deputy president of Kenya. Na kama umechoka kukaa ndani ya Jubilee, toka. Sisi pia tuko nje, ukutana sisi hapa nje. Hauwezi kunyamba ndani ya nyumba ya mtu. Wewe toka nje.
Ruto is peddling the politics of hustlers versus dynasties. I want to tell Ruto this. Raila Amolo Odinga's father, Jaramogi Oginga Odinga, served as the vice president of this country for only 2 years. Raila Amolo Odinga has only served as prime minister of this country for 5 years. Even if you do simple arithmetic and you add 2 years to 5 years, you get only 7 years. You, William Samoei Arap Ruto, you have been vice president for 8 years. Between you and Raila, who is dynasty? Two, the issue of wheelbarrow, and I want to talk to our youth. The truth of the matter is, a serious politician seeking a serious position in government cannot campaign using wheelbarrows. That is a useless, demeaning campaign tactics. Even a member of county assembly, pengine Ken, une mwawe campaign wheelbarrow. Even me as member of parliament for Suba South, I cannot use wheelbarrow to campaign to seek a political office. How can someone campaign with wheelbarrow, miluongo ni Kachothing, as Kajwang' said it, to seek for presidency? Let me say the last one. What ODM is pushing through this handshake with Uhuru Muigai Kenyatta is to bring change into our constitution, to amend the constitution through BBI, devolve at least 35% of resources from the national government to the county government. And now let me give you the figures. If you devolve 35%, Migori County currently gets about 7 billion, isn't it? If you devolve 35%, you will have Migori receiving 14 billion every year. If you take that additional 7 billion, take just 20% of it, that is 1.4 billion. You can give 14,000 youth and women 100,000 each every year in terms of grants for them to do business. Mondo gilos ngimagi, they proceed with life. That is what ODM wants. We don't want tokenism.
We are giving notice that the people of Kenya very soon are going to take this wealth from the people who have stolen it from us. And if Kenyans don't have jobs, we will show you where the people who are holding your jobs are. They will not come and give you wheelbarrows and cheat you that they are sorting you.
22. Baba, please don't leave your interest. May your interest match with the interest of the Kenyans, because Kenyans Are ready for the presidency of Raila Amolo Odinga. Issue of the wheelbarrow politics. Wheelbarrow is very shallow. So Ruto's politics is as shallow as the wheelbarrow that is played. And we want to say that kama Moi, marehemu Rais Moi alikuwa amepatia Ruto shamba na akampatia gari, mbona Ruto apatie watu wheelbarrow? Hizo lands mingi ambazo zimeibwa wagawie mayouth. Na huwa nawaambia kwamba Baba is more of a hustler than Ruto. Baba ameenda Kamiti kwa sababu ya Wakenya. Umeona Ruto Kamiti? Baba ameenda Manyani prison kwa sababu ya Wakenya. Mliona Ruto Manyani? Baba alikuwa Industrial Area prison ambayo pia nilipelekwa nikauliza room ya baba iko wapi? Nikaona imeandikwa Baba was here. Baba alikuwa hapo for the interest of Kenyans. Mliona Ruto Industrial Area prison? Baba alienda Kamiti because of the interest of Kenyans. Mliona Ruto Kamiti? Ruto hajawahi shikwa hata na kanjo. Nataka niwaambie ya kwamba in 2007 when Baba was a prime minister, did we get a new constitution? Did the constitution give birth to devolution? And because of devolution, are our youth not employed? Now we want to warn you, Ruto, kuja polepole. Ndugu yangu, huyu baba unaona hapa ni mzito zaidi kukushinda. What Baba can see while kneeling down at the bottom of Indian Ocean, Ruto cannot see while standing on top of Mount Kenya.
Revolution, watu wanang'arang'ara wanang'arang'ara Migori County, alafu mnaenda hivi hivi na hivi hivi na hivi hivi. Hatutakubali. Tutasimama imara na baba, tutasimama imara na revolution, tutasimama imara na BBI. Mimi sitaki kuongea maneno mengi. Mimi nimekuja hapa kwa niaba ya wabunge wa Migori kuongea kama jenda. Tuko pamoja katika BBI. Tuko pamoja kwa sababu wale wote wako hii kaunti wa mama watasimama wakisema wale wa mama, Jomong'or, mayouth na kila mtu. 2022 Migori County hatutakubali kuchengwa na kuchengwa na kuchengwa mbali na baba. Na wale wote wanatuchenga chenga mbali na baba tutawaambia ng'oo.
Moro to biro ka mach machalo janeko. Maringo koni gi koni ka janeko. Ok ing'e sigand janeko? Eh? Ni ng'at moro odhi luokre e nam. To golo lepe modhi oketo dier nam. To donjo kucha odhi go abal. Janeko kabiro to yudo ka lepe ni kacha. To okawo lewni gi orwako. To wago gi ng'wech. Kochako lawo janeko. Ng'ama oneno ka gilawe nyalo ng'eyo ni ng'ane janeko kuom ji ariyo. Eh? Ng'ama ne duk koso ng'ama nigi law? Bas wan kinenowa ka wan go Uhuru ni wan duk, ok wan jonekni. Janeke cha maringo gi lepwa kacha. Ok unene? Ok unene? Emi jothurwa, an adwa ni mondo jothurwa ochung' motegno, obed moriwre. Migori ka osebedo e koko. Osebedo ywaruok mang'eny e Migori ka. Aneno kaka ji loso ka, aneno kaka ogine ka. To wadhi nyime kucha, wadhi romo gi wasigu. Lweny wadhiye cha, wadwa ni jowa odhi koriwre. Jowa odhi koriwre. Omiyo jothurwa dwaro mondo ariw jogi. Ariwgi. Ariwgi. Joma oyie ariwgi oting'o badgi. Erokamano, abiro neno.